Ni muhimu tujifunze kujifunza, kwa maana kwamba tukishindwa kujifunza hatutaweza kuendelea, kwa sababu maarifa pekee ndo ambayo yanaweza kukusaidia wewe kuweza kutoka hapo ulipo kwenda sehemu nyingine. Especially elimu ya kwanza au maarifa ya kwanza ya muhimu kuyapata katika maisha yetu ni elimu ya utambuzi juu ya sisi ni kina nani. Ukishajua wewe ni nani, inamaanisha utatafuta taarifa zitakazoendana na wewe, taarifa zitakazozidi kukuelezea kwamba wewe ni nani. Ukishapata hizo taarifa, ina maana itakupa mwanga mkubwa zaidi wa kuweza kuishi katika ule upekee ambao Mungu anakuwa ameweka ndani yako. Kwa hiyo tunazipata wapi hizo taarifa? Neno la Mungu lipo. Tukilitafakari mchana na usiku ndipo tunaweza tukapata zaidi hizo taarifa na zikatusaidia kuweza kwenda mbele zaidi, zikatusaidia pia kuweza kuwa msaada kwa watu wengine. Kwa sababu wewe ulivyo, Mungu ameweka upekee tofauti sana ndani yako ili wewe uweze kuwa msaada pia kwa watu wengine. Dunia inakusubiri kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, amekiweka ndani yako ili uweze kukionyesha, eh? Na Mungu atakufunulia kulingana na kile ambacho ameweka ndani yako. Neno la Mungu lipo. Kama neno la Mungu lipo, ina maana wewe utapata mafunuo ya kuhusuyo wewe. Mungu alikwambia nini? Mungu wakati anakuumba alizungumza nini kuhusiana na wewe? Ukishapata hayo maelekezo, ina maana itakuwa rahisi kwako kuweza kujua tunasaidia vipi huu ulimwengu. Ndugu mtazamaji wangu, muda ni mchache sana wa kuishi kwenye dunia. Sio tukajiona kwamba bado sisi ni vijana sana, tuna miaka 20, 30, sijui 10 na 40 na vyovyote vile. Haijalishi kwamba una umri gani, ila kinachojalisha umebakisha siku ngapi uweza kuondoka kwenye dunia. Eh? Umebakisha siku ngapi za kuishi katika huu mwili wa kawaida kwenye dunia. Kwa muda wowote, chance yote tunayoipata lazima tuweze kuleta impact katika kile ambacho Mungu ametubariki ndani yetu, ili jamii, ili watu waweze kumjua, waweze kumtukuza Mungu, waweze kumglorify na jina lake lizidi kuwa kubwa. Tutawezaje? Mungu yuko pamoja na sisi, hajawahi kutuacha. Amesema ni kimbilio letu, yeye ndio ngao yetu. Yeye ndiye ngao kwa wale wanaomkimbilia. Yeye anawanyanyua wale wanyenyekevu. Kwa tukiwa humble kiasi cha kutosha, tukaona kwamba Mungu pekee yetu hatuwezi, ila kwako wewe tunaweza kufanya kila kitu, kwa sababu ndio unayetutia nguvu. Ina maana tutaweza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tujifunze kujifunza katika sisi, kujua identity, kujua utambulisho wetu, ili tuweze kujua kwa nini au sababu ya sisi kuwepo kwenye dunia. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed. Hallelujah.